Na moja kwa moja basi tukianza na taarifa ambayo inahusiana na masuala ya michezo, lakini ni taarifa kubwa. Tanzania kwa kushirikiana na Kenya na Uganda kupitia pamoja bid wamedhamiria kuwa wenyeji wa michuano ya fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa maana ya African Cup of Nations kwa mwaka 2027. Rais Samia amesema nchi hizo zinawania nafasi hiyo kwa kutambua mafanikio makubwa ambayo sekta ya michezo imepata, na hivyo kuwa mwenyeji wa AFCON kwa mwaka huo kutaongeza hamasa zaidi kwa ukuaji wa michezo hususan soka. Kujua kwa undani zaidi juu ya jambo hili kubwa kwa taifa, mwenzetu Ramadhan Tuwa amefanya mahojiano na Baruan Muhuza, mkuu wa kituo hiki cha UFM na mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo na hata siasa za mataifa mbalimbali. Na kwanza amemuuliza, kwa kawaida michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika imekuwa ikiandaliwa na nchi moja. Kwa nini nchi hizi zimeamua kuungana na kupeleka ombi la kuandaa kwa pamoja?
Ni kweli kwa kawaida ni hivyo, ni mwenyeji mmoja, lakini kuna mazingira yalisababisha mambo ya mwenyeji yakawa tena wanaweza wakawa wawili. Imetokea mara mbili hivi barani Afrika na mara nyingine imejaribiwa lakini ikashindikana. Kwa mfano mwaka 2000 ndio kwa mara ya kwanza barani Afrika mashindano ya AFCON yalichezwa kwenye nchi mbili tofauti, na tena hazikuwa jirani kabisa, zina ukaribu lakini sio majirani kwa maana ya mipaka. Mwaka 2000 mashindano ya Afrika yalifanyika Ghana na Nigeria, lakini ukumbuke kwamba kuna nchi mbili zinawatenganisha hawa miamba wawili wa soka barani Afrika, kwa maana ukitoka Nigeria kwenda Ghana lazima uanze na Benin, alafu kuna Togo ndio unakutana na Ghana. Kwa hawa si majirani wa mipaka, ni majirani tu kwa maana ya ule ukaribu, lakini ni ukaribu wa mbali, kama vile Tanzania na Ethiopia, kuna nchi mbili katikati kabla ya kufikia kwa mwingine. Na kwa maana hiyo kulikuwa na sababu, kulitokea na shida kidogo ya mwandaaji wa awali, kwa akasababisha wengine kuokoa jahazi, mambo yakaenda namna hiyo. Lakini pia hata mwaka 2012 nakumbuka mashindano yalifanyika Gabon na Guinea Equator, waliandaa kwa pamoja na kulikuwa na shida hivyo hivyo zilitokea mwandaaji, alafu ikaonekana kwamba basi acha tuokoe jahazi. Wale wawili hawa ni majirani sasa wa pembe kwenye tumbo la Afrika chini tu pale kidogo. Kwa hiyo wengine ambao walijaribu jaribu wenyeji mara mbili kwa maana ya nchi mbili, wamejaribu Nigeria na Benin na imeshindikana. CAF imewapangua pangua kwa fainali za mwaka 2025 ambazo mpaka tunapozungumza leo hajulikani nani ataandaa, na mwaka siku zimekaribia sana. Kwa ujumla tu mashindano ya Afrika ya AFCON hadhi yake inazidi kukua, lakini uandaaji umekuwa kubahatisha sana. Mara nyingine mara unaambiwa imeahirishwa, mwandaaji huyu anapelekwa mwaka mwingine, mara inafanyika mwaka huu, mara inafuatana miaka miwili mfululizo, mara tunarudisha, yani ni vitu vya namna hiyo. So kuna niseme neno ambalo si kwa maana sisi Waswahili ni waovi, lakini ule Uswahili, yani vitu vya kawaida kawaida sana tunavichukulia poa, lakini hatusikii UEFA World Cup ama Copa America mara mwandaaji kakwama, mara ni kwa sababu ya uchumi wa nchi nyingi za bara la Afrika, lakini stability ama uimara wa serikali zilizoko mamlakani zimekuwa na shida shida kiasi kwamba mashindano haya kuandaliwa kwa uimara ule uliokusudiwa umekuwa mgumu kwa kiasi.
Na moja ya vigezo ambavyo vinatajwa na vinatakiwa kufikiwa na nchi kabla ya kupewa nafasi ya kuandaa ni kuwa na viwanja angalau 9 ambavyo vinakidhi viwango vya CAF. Kwa nchi hizi tatu zinafikia hicho kigezo?
Unaweza ukatazama kwa sasa hivi ukizungumza, unaweza ukaona kwamba ni mtihani mkubwa tu, lakini ukweli ni kwamba CAF hawaipi nchi wenyeji wa mashindano kwa kumwangalia hali aliyonayo wakati huo. Wanaangalia uwezo wake wa kuboresha ama wa kujenga miundombinu inayotakiwa ndani ya kipindi alichopewa. Kutoka leo mpaka 2027 kuna miaka 4 ambayo nchi hizi tatu kubwa za Afrika Mashariki zinapaswa kujiandaa nayo. Nayo ni viwanja vitatu vitatu. Wamekushaambiwa viwanja vitatu kila nchi, kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda, viwanja vitatu. Lakini tunapozungumza leo ni kiwanja kimoja tu, uwanja wa taifa ama tuseme uwanja wa Benjamin Mkapa wa Tanzania ndio uwanja pekee ambao unatambuliwa na kukubaliwa na CAF kwa maana ya michezo mikubwa unaweza ukahost. Kwa hiyo kuna shughuli, mfano Kenya wameshasema kabisa wao viwanja watakavyovitengeneza na kuvikarabati tu, maanake wanavyo tayari. Ni uwanja wa Moi Kasarani, uwanja mkubwa kabisa, unabeba watu karibu watu 60,000. Alafu wana Nyayo, uwanja maarufu sana huo, ndio uwanja wa taifa, umekuwa ukiitwa hivyo kwa karibu muda wote.
Na wenyewe ni watu kama 30,000. Alafu wana uwanja mwingine unaitwa Kipchoge Keino. Uwanja huu ni mdogo wa kawaida, lakini ndio viwanja vyao. Ukiangalia vyote hivyo vinahitaji ukarabati kwa kiasi, sio mkubwa sana, lakini kwa kiasi. Lakini kulinganisha na hadhi ya mashindano ya AFCON kuna shughuli pevu ya kufanya. Ukija Uganda kule kuna shughuli kubwa zaidi, kwa sababu uwanja pekee walikuwa wakiutumia kwa michuano mikubwa ya kimataifa ni uwanja wa Nelson Mandela kule Namboole, nje kidogo ya Kampala, na uwanja wao na Chivubo ama na Kivubo wao ulishaondoka ile hadhi yake kwa muda mrefu sana pale katikati ya jiji. Kwa hiyo wana viwanja vingine vingine wanajaribu kuangalia uwezo wa kuvi upgrade ama kuvipa hadhi itakayostahili, lakini naona bado kuna shughuli pevu sana. Kuna viwanja vilikuwa vimeandaliwa na vilitolewa ahadi na Rais Yoweri Museveni miaka mingi imepita, ambavyo vilipatikana aliahidi atajenga baada ya fainali za mbio za dunia za michezo ya Commonwealth ya dunia iliyofanyika New Delhi, India. Kwa hiyo Mganda aliposhinda yule Rais Museveni kwa furaha yake akatangaza kwamba atajenga viwanja vya mazoezi kama 10 vya hadhi ya kidunia, lakini mpaka leo hapajafanyika kitu. Pengine amekumbushia hilo jambo hivi karibuni alipopokea bid ya pamoja ya AFCON. Kwa hiyo Uganda bado kuna shughuli ngumu.
Haya ni Baruan Muhuza huyo, mkuu wa kituo hiki cha UFM, ambaye pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kimichezo na hata siasa za kimataifa.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. 107.3.